Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Ikiwa leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Huyu hakuwa mtume wa Yesu, huyu alikuwa ni mfuasi wa mitume wa Yesu, hasa Petro na Paulo, lakini hasa Petro. Katika somo la kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5, tunamsikia Petro akiwaambia waamini kuhusu jinsi ya kuishi kinyenyekevu, wakijinyenyekesha chini ya enzi ya mkono wa Mungu, wakiwa katika hali ya unyenyekevu, wasiwe na kiburi, lakini wakitambua kwamba duniani kuna shetani anayezungazunga kama simba akitafuta watu ili awaangamize. Na katika somo hili tunamsikia Petro akimtaja Marko kama mwanaye mpendwa. Ndugu zangu wapendwa, huyu Mtakatifu Marko Mwinjili alizunguka pamoja na mitume, na hasa Petro akiwa katika mji wa Roma alizunguka naye sana, akiandika yale yote ambayo Petro aliongea kuhusu Yesu, na ameandika injili yake. Ndugu zangu, haya yote ameyafanya kwa majitoleo makubwa. Alikuwa halipi mshahara, alikuwa anafanya kwa majitoleo. Na kweli kama kanisa la mwanzo ilikuwa ni kuna kulipana mshahara, injili ya Yesu isingeenda mahali popote. Haya yote waliyofanya wakiwa wanaamini kwamba wanafanya kazi ya Mungu. Ndio maana katika somo la Injili tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwatuma wafuasi wake waende wakahubiri Injili kwa kila kiumbe, wabatize watu wapate kuokoka, na watakao kataa basi watahukumiwa. Ndugu zangu, Marko alifahamu hili kwamba Injili inapaswa kwenda mbele na watu wapate kuamini, lakini yeye mwenyewe aliamini, ndio maana alijitoa. Na katika Injili aliyoandika, basi hata Injili ya leo tunamsikia alivyoandika, basi yeye mwenyewe aliyaelewa yale aliyoyaandika. Ndugu zangu wapendwa, tunachojifunza kikubwa kabisa ni kutoka kwa huyu mwinjili. Kazi ya Mungu ina majitoleo. Kwa kweli ukijaribu kuangalia mambo yote yanayofanyika kanisani, kama ilikuwa ni lazima tuwalipe mshahara, pengine tuanze labda mapadri walipe mishahara, masista walipe mishahara, wenye viti wa halmashauri wale walipe mishahara, sijui wale wote na kamati halmashauri yote ilipe mishahara, basi utoke hapo wenye viti wa jumuiya wote na makatibu wote wangetakiwa walipe mishahara, au wanakwaya wanaoimba wangepaswa walipe mishahara, wapiga vinanda walipe mishahara. Yaani kwa kweli hali ingekuwa mbaya, lakini ukijaribu kuangalia ni msukumo wa imani na upendo wa Injili na majitoleo kinafanya waamini waweze kufanya hivi na Injili ya Yesu inasonga mbele. Kwa hiyo leo niwatie moyo wale ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa majitoleo, wasiogope, wasitangulize maslahi, wafanye. Yesu anaona na kuna baraka zake. Kwa hiyo wale ambao pengine ni wenye viti vya jumuiya wanazunguka wanadai michango, wakati mwingine wanaonekana kama wasumbufu, watu wanawasema vibaya, wengine naitwa sijui paka chawa, wengine sijui baraka wa paroko. Yaani niwatie moyo kwamba kazi ya majitoleo ina maudhi, lakini kuna ambaye anaona, anayeona ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Na wewe ambao bado hujajitolea, na kuomba uendelee kujitolea. Wapo waliojitoa, waliokuwa na akili zao wakina Marko, lakini hawakukimbilia kwenye kazi za mishahara, wamehangaika na Injili ya Yesu mpaka leo sisi tunaweza tukasoma maandiko ambao wao wenyewe walikazana kuyaandika. Kwa hiyo ujitahidi, usiendekeze uvivu katika kwenye mambo ya Mungu, badala yake endekeza majitoleo, kujitoa, kuhakikisha kabisa Injili ya Yesu inajulikana, watu wanamfahamu Mungu, na wewe mwenyewe unajiandalia baraka zako. Epuka maslahi, kufanya kitu cha Mungu kutakapata tu ulipolipo hivi. Utapata ngapi? Utapewa nini? Wapo wanaotoka kazini wanakimbilia kwaya kufundisha kwaya, wapo wanaokaa chini kujifunza nota ili waweze kupiga kinanda darasani vizuri. Haya yote ni majitoleo. Hata kukaa chini na kuanza kusolve muziki sio kitu rahisi. Kuanza kujifunza hata kinanda sio kitu rahisi. Kujaribu kuangalia si kwa ajili ya kulipa mshahara, lakini kwa ajili ya Yesu, Injili ya Yesu, na wewe pia uweze kupata baraka. Na watia moyo wanakwaya, viongozi wa jumuiya, halmashauri ya walei, mapadri wote, maparoko, masista, Walei wanaojitoa, wanaotoa michango yao kwa ajili ya kuendeleza kanisa, na watia moyo kabisa, kuna baraka za pekee kabisa. Mungu awatunze na kuwapa neema. Tumsifu Yesu.